तू करे छे आँख में चोली।
Niwakaribishe tena kwa moyo mkunjufu kabisa katika episodi ya 60 hii hapa.
Manorama Ben
Basi mama alivyokabidhiwa picha akahitaji kujua sifa za huyu binti kiundani.
है।
Alimwambia nipe sifa zake.
अरे केसर बेन, आपकी पसंद के हिसाब
Ambaye Kesari Bendi anasema huyu binti ana kila sifa ambayo unahitaji wewe.
पास है
Kwanza si msomi sana ila akapita college.
एकदम,
Alafu pia ni mtoto pendwa sana katika familia.
और बचपन से ही।
Tangu utotoni amekuwa na majukumu ya kuweza kuwalinda wadogo zake wote kwa ujumla.
क्यों, क्या करे केसर, बचपन में ही माँ गुजर गई इसकी।
Kwa nini? Hajua nini Kesari Bendi? Anasema alipokuwa mdogo alifiwa na mama yake. Mama ndo anajua kwamba huyu binti ni amefiwa na mama yake, na maana ana mzazi mmoja. Watu wote kwanza kabidi wastuke. Kwa hiyo na maana ana baba tu, hana mama. Wakati muda huo chali yangu muuza chai naye pia haijulikaniki mama yake yuko wapi na baba yake alishapoteza maisha. Bi mkubwa akaiweka ile picha vile, mwamba akageuka kutazama, akampimia, akajiridhisha mwenyewe.
Rupal,
Rupal, hebu njoo.
ये फोटो जरा उसे भी दिखा।
Alimwambia hii picha ukimtazama na kaka yako unaonaje? Akaitazama hii picha akaona ngoja kwanza aende. Sasa huku ile timu yangu ile sasa wanapekua tu, sijui wanatafuta nini huko kwenye mapicha huko.
ये देखो मिल गई Photo में बुत्तू की फोटो आई है।
Hebu angalia nini nimeipata hii. Na mimi mbona nakuwa kama chizi.
चलो इसे सुमित को दिखाते।
Hebu tuendeni. Twende tukamwonyeshe Smith hii hapa.
चलो चलो।
Haya, jomba akaambia kaka, leo nimekuja na surprise.
Prize line संभाल के रखिएगा, कहीं खुशी के मारे दिल की धड़कनें तेज ना हो जाए।
ऐसा क्या दिखाने वाली हो?
एक फोटो, वो भी एक लड़की की।
Alimwambia hii ni surprise na kufanyia. Ni picha ya msichana nataka uitazame.
ए, दिखा ना।
स्टैचू।
Haya, wakati anataka kuonyesha zile picha, mara ghafla wakaja watoto. Akaambia simama popo, usijiguse, wakamgandisha. Wakati muda huo mtoto kike ameshika picha mkononi.
ऊपर मासी, मैंने बिल्कुल सही टाइम पर
Sasa alimwambia shangazi, mimi nimekuja muda mwafaka kabisa.
Self के
Sasa nimekuja na picha.
Malhar मामा वाले
Hii hapa sasa nimemletea Smith aangalie.
की गर्लफ्रेंड की फोटो मिल गई है।
Tumefanikiwa kupata picha ya girlfriend wako. Iko wapi? Wakachukua ile wakaweka pembeni.
Statue
Haya sasa wakamtegua sasa.
अब देख के बताओ कैसी लगी?
Sasa tuambie, yupi mwanamke ambao unamwona ni sahihi kwa upande wako? Chagua picha.
बताओ।
Haya, akatoa hii picha akaitazama.
लगे धाए से गोली तू करे छे आँख में चोली, लगे धाए से दिल पे गोली तू करे छे आँख में चोली।
Alipotazama tu hii picha,
वाह सुमित भाई, Photo में भी अपनी वाली को
vizuri sana Smith. Yaani umeenda direct moja kwa moja katika picha ambayo ilikuwa ni pendekezo.
मिलाई जोड़ी।
Oh, basi Mwenyezi Mungu atajalia, bila shaka mtakuwa pamoja.
पसंद आई कि नहीं? सुमित भाई बताओ ना कैसी लगी?
Tuambie basi unamwonaje huyo binti?
बिल्कुल जैसे बा ने सोची थी ना,
Anasema hakika kama vile mama alivyokuwa akimhitaji basi ni yeye.
नहीं सोची थी वैसी है कि नहीं?
Anasema umejuaje kama ndivyo alivyokuwa akimfikiria huyo?
रखा होगा ना कि आपकी जीवन साथी कैसी होगी।
Hebu niambie kwanza atakuwaje mke wako mtarajiwa?
जैसे मैंने सोचा था ना, नहीं वैसे बिल्कुल नहीं है।
हाँ
भी कहीं गुना अच्छी है ये।
मामा को मामी पसंद आ गई।
Haya.
दूसरी मामी को भी देख लेते एक बार, ये मल्हार की अफसराइन कैसी दिखती है।
Sasa Jomba anasema kwamba sijui nizungumze nini, lakini najiuliza maswali.
अब राज
Malhari akimwona je atasemaje? Hebu chagua na tuone. Kaangalia na hii ya pili. Kaona nini? Mbona kama vile mstuko. Smith kaona kitu gani? Sijajua. Narudi huku upande wa pili nje ya hospitali, binti naye kaketi zake hapa. Tayari kashatoa jibu ya kwamba yuko tayari kuolewa, lakini anamuwaza mwanaume. Anakumbuka kauli ya mwisho alimwambia jamaa yangu kwamba siko tayari kuapa kiapo cha uongo. Kama huniamini mimi basi kuanzia sasa mimi na wewe basi.
Best IPS officer बनने का सपना था तुम्हारा। ट्रॉफी जीतना तुम्हारा इकलौता मकसद था, उसके लिए तुम किसी भी हद तक जा सकती हो।
Anakumbuka mambo alimwambia siku ile kwamba kuwa best officer ilikuwa ni maana yako.
जीवन साथी
Kushinda tuzo ya IPS bora ilikuwa ni ndoto yake kwanza.
दोनों वक्त में,
Lakini ghafla huku upande wa pili mzee mzima naye pia alimwambia
लेकिन मल्हार ने तुझे नहीं चुना, वो तेरे साथ नहीं खड़ा हुआ।
bado shughuli ni nzito mzee baba. Katika hii dunia unaweza ukawaza vyako unavyowaza wewe, lakini Mwenyezi Mungu ana sababu zake za msingi ambazo amezipanga juu yako.
जिद नहीं करती
Napenda niwakumbushe ndugu zangu Waislamu pamoja na Wakristo, tuko katika mfungo wa Kwaresma, ni mwezi wa kutubu huu.
मैं पूरा होगा।
Lakini pia ndugu zangu Waislamu, insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia tunaingia Ramadhani. Ni mwezi mtukufu, mwezi wa toba. Huwa inakuja mara moja kwa mwaka.
लोग को खुशियां
Mwezi huu huwa ni mwezi maalum sana kwa yeyote yule ambaye anahitaji kuweza kutubu makosa yake aliweza kuyafanya na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kumtakasa vyema.
तो मुझे
Lakini pia unatakiwa kufunga kwa maana, yani unafunga ukiwa unanuia kwamba kitu gani ambacho unachokihitaji. Yani usiende kufunga kwa sababu watu wanafunga tu na wewe unafunga, hapana.
केम सो रहे हो मामा?
Sasa akapewa picha, anasema nachokitazama mimi nashindwa kuelewa.
अफसराइन दिख ही नहीं रही है,
Oh.
तो मेरी आंखों के सामने भी होगी ना तो भी मैं उसको पहचान नहीं पाऊंगा।
Anasema bwana, nikileta macho mbele macho yenu najua hamtaweza kuamini. Jomba anashangaa picha ya huyu na ya huyu ni picha moja. Sasa inakuwaje?
Bakula फई, आपने पापा को क्यों नहीं बताया कि ये लड़का चाय वाला है?
मुझे सही लगा इसलिए मैंने नहीं।
Sasa binti huku naye anamuita shangazi yake, anamuita Mkula Foi.
पता चलेगी ना।
Anasema lakini mbona mimi nashindwa kuelewa?
देखो फई,
Angalia Foi, yani Foi maana yake ni shangazi.
अभी पापा को नहीं खो सकते।
Neno shangazi linakuwa lina maana nyingi. Ukiita Foi shangazi, ukiita
अगर आज तुम्हारी माँ जिंदा होती
Vua pia ni shangazi pia.
उसे भी पूछती नहीं ना?
I am sorry फई, लेकिन आपके झूठ बोलने की वजह मुझे समझ में ही नहीं आ रही।
Sasa binti anasema naomba unisamehe, lakini sijajua kama uongo unakuwa na nafasi kubwa, sijajua.
पूरी कर सकती
Alimwambia hebu tuzungumze jambo la msingi, acha mambo mengine yaendelee.
पता है
Hebu niambie nini kinachoendelea.
भी अच्छी है और कोई मामूली चाय की टपरी में वो काम नहीं करता है।
Sasa anapewa taarifa, anaambiwa kwamba mtu anayekwenda kumuoa dada yake ni muuza chai.
चाय वाले के साथ
Anasema sasa yule dada yangu msomi kabisa, aenda akaolewa na muuza chai. Kweli umefikiria hili?
IPS बनने के सपने ने
Anasema dada yako ndoto zake ilikuwa ni kwenda kuwa IPS lakini kafeli.
क्या आपने?
Sasa kama kafeli mimi nifanye kitu gani? Kama akapatikana muuza chai si sawa tu, kwani shida iko wapi?
अरे 1-2 साल के बाद तो चाय वालों के रिश्ते भी आने बंद हो जाएंगे। मेरे भाई ने
Hata huyo muuza chai mwenyewe huko wanakoelekea maisha yataendelea, kila kitu kitakwenda kuwa sawa, kwa hiyo hamna ambacho kinachoharibika.
उसकी ट्रेन इतना चाहती
Binti anajua mtu anayekwenda kumuoa
Piyush और तेरी जिम्मेदारी मेरा भाई।
yani binti ameambiwa anakwenda kuolewa, lakini sasa hajajua anakwenda kuolewa na nani mpaka sasa hivi.
फिर भी अगर तुझे लगता है कि मैंने कुछ गलत किया है तो जा, सब सच सच बता दे तेरे पापा को।
Sasa shangazi anamwambia mtoto wa kike kwamba mimi najua nimefanya makosa kufanya hiki, lakini nisikilize kwa makini. Hebu naomba nenda moja kwa moja mpaka kwa baba yako, nenda kamweleze ukweli ya huyo mwanaume anatakiwa kumwoa dada yako ni muuza chai.
Sorry भाई, बच्चा।
Samahani sana shangazi, kama ina shida mwanangu. Bwana, huku mishemishe zinaendelea kama kawaida, ila nakukumbusha tu ya kwamba hii hapa ni episode ya 60. Twende katika episode ya 61, hii hapa inafuata.
डालने के लिए। अने ए प्रिसा, ओ
Mambo bado ni mazito mzee baba. Twende katika episode ya 61 hii hapa.
सिर्फ उसका आभूषण नहीं होता बल्कि।